Mpenzi mtazamaji wa Global TV, katika maisha ya mwanadamu bwana, kuna machungu, kuna furaha, kuna huzuni, lakini yote haya Mwenyezi Mungu anatupa nguvu, anatupa njia, anatupa sababu ya yote kuyapita na kuweza kuendelea mbele. Hapa niko na mwanamama, mwanadada ambaye kiukweli amepita matatizo makubwa sana, amepita kwenye uchungu mkubwa, ni baada ya kupoteza mume na watoto zake watatu kwa siku moja. Niko naye hapa, tunaenda kuzungumza naye ilikuwaje na nini na mpaka sasa hivi tulipofika, nini ambacho kimeniwia kuja kumtafuta na kuweza kufanya naye mahojiano. Habari dada, unaendeleaje sasa?
Salama, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Pole na matatizo ambayo yamekukuta.
Nashukuru, asante.
Aha. Kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Beti Nonosius Ngonyani.
Aha. Ni mkazi wa huku Bomba Mbili.
Ndio, ni mkazi wa Bomba Mbili.
Beti, naomba kwanza utuelezee kwanza kifupi, maanake ni historia ambayo inaumiza na inasikitisha sana, lakini tunaomba kidogo kuifahamu kidogo.
Ndio, mimi nilikuwa nasafiri baada ya kujifungua mume wangu akaniambia twende tumpeleke mtoto kijijini ili baba akamuone. Baba yake alikuwa ni mgonjwa, anasema mimi siwezi nikaja nikamuona mtoto. Kwa hiyo mjitahidi ili mje nimuone, sije nikafa kabla sijamuona. Kwa hiyo tukasafiri, tulipofika Morogoro, safari yetu ndio ilikuwa imeishia pale. Tuligongwa na gari kubwa la kubeba mizigo. Kwa hiyo niweza kupoteza watoto watatu, Elina, Donald na Dorini pamoja na mume wangu. Nikabaki na watoto wawili ambao pia wenyewe walikuwa wagonjwa lakini wametibiwa, saizi wanaendelea vizuri.
Kwa hiyo maana ulipoteza watoto watatu, wengine wawili, ulikuwa na watoto jumla watu wangapi?
Mimi nilikuwa na watoto wanne, mwingine nilikuwa namlea huyo ambaye ni Elina, nilikuwa namlea, nilikuwa namsaidia, nilimchukua Dodoma. Kwa hiyo na yeye aliweza kupoteza maisha kwenye ajali. Kwa hiyo watoto wangu ambao nilikuwa ni wa kuwazaa mimi mwenyewe ni wawili, na huyo mtoto mwingine nilikuwa naishi naye.
Kwa hiyo kati ya wale watoto wako mmoja ndo alipona. Walipona wangapi?
Watoto wangu mimi walipona wawili. Nilikuwa na watoto wanne na yule pale mwingine alikuwa watano. Kwa hiyo ndio hivyo akafa wawili, nikabaki na wawili. Lakini yule mwingine ambaye ni watano naye aliweza kupoteza maisha ambaye ni Elina.
Na mume.
Na mume pia.
Ilikuwa ni majira saa ngapi?
Ilikuwa ni majira ya saa 9 usiku.
Nyinyi mlikuwa kwenye gari yenu?
Sisi tulikuwa kwenye gari yetu ya 4.
Na alikuwa anaendesha ni mume.
Alikuwa anaendesha mume wangu.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo basi safari ndio ilishia pale. Sisi tulikuwa tujitambui, kama mimi nilikuwa sijitambui, nilishtukia tu nipo hospitali na watoto. Nikaangalia mtoto mwingine naye alikuwa ndo amezidiwa, maana watu watatu waliweza kufa pale pale, lakini mwingine wa nne ndo aliweza kufia wapi? Hospitali.
Yule mtoto mdogo ambaye mlikuwa mnampelekea naye alifariki?
Yule mtoto mdogo naye pia aliweza kufa Muhimbili. Kwa wakati huo tunaendelea na msiba, yeye akafa naye, tukaunganisha siku ambayo tulikuwa tunasafirisha usiku wake alikufa, kwa hiyo tukaondoka naye.
Alikuwa na umri wa miaka mingapi? Alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 8.
Ndio huyo ambaye mlikuwa mnampeleka kwa babu akamuone.
Ambaye alikuwa tunampeleka kwa babu, yeye alikuwa na miezi 3.
Naye alifariki.
Hapana, yeye yupo na miaka 3 sasa hivi.
Na anaendeleaje sasa hivi?
Sasa hivi anaendelea vizuri, sema anakuwa tuna magonjwa ya yani hapo na hapo. Anaumwa mara kwa mara kwa sababu kuna vioo ambavyo viliingia kichwani na wengine hawajaweza kuvimeza.
Kwa hivyo vioo viliingia kichwani, na mlipofika hospitali waliweza kumtoa vioo.
Hospitali walipofika waliweza kumtoa vya juu, lakini kumbe baadaye kuna vingine viliingia ndani. Kwa hiyo vikaanza kuleta vijipu. Baadaye tukamrudisha hospitali akaweza kutolewa.
Lakini sasa hivi anaendelea na shule.
Sasa hivi anaendelea vizuri, ameanza kusoma.
Ulikuwa na watoto, ulikuwa na mume, na baada ya kurudi ulipoteza mume na watoto zako watatu pale pale. Maisha yakoje sasa hivi tangu upoteze mume wako ambaye ndo alikuwa kila kitu katika maisha yako?
Kwa kweli maisha sasa hivi yamekuwa kama ya kutangatanga. Kwa sababu nilikuwa namtegemea mama yangu ambaye alikuwa ananisapoti. Kwa hiyo baada ya kusikia lile tukio aliparalyze. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa tena ni mzigo kwangu mimi, namlea. Kwa hiyo hata nyumbani kwangu siwezi nikakaa, nitaweza nikakaa mwezi mmoja, baadaye naenda kwa mama anaumwa. Hata sasa hivi kwenyewe sipo nyumbani, nipo kwa mama yangu. Baba mkwe wangu pia aliyekuwa anaumwa, baada ya mwaka mmoja na yeye aliweza kufariki. Kwa hiyo na mama mkwe wangu mwenyewe naye pia anahitaji msaada, yupo hana uwezo. Na hakuna yeye mama anakaa Bukoba.
Watoto wanakaa wapi?
Na mama yangu mimi ambaye ameparalyze yuko Mbondole.
Ambaye ni huku.
Na familia hii ambaye ni huku mjini Dar es Salaam.
Ndio unakaa nao sasa hivi.
Na sasa hivi ndo naishi nao.
Sasa hapa tulipokuja tumekuja kwenye kikundi kinaitwa Ellen Save a Widow. Hii imekuwaje ukafika hapa?
Mimi nashukuru sana kwa sababu nilikuwa natoka hapo. Mwanangu siku alikuwa na stress sana, ananiuliza baba yuko wapi? Mama, baba yuko wapi? Dada yuko wapi? Kaka yuko wapi? Nikamwambia basi twende tutembee tembee. Tulikuwa tunatembea tembea ndo nikakutana na huyu dada Helen Widow, akaniita, dada samahani, natafuta wanawake wajane. Sio naweza nikawapata wapi? Nikamwambia mimi mwenyewe pia ni mjane. Akasema basi kumbe nimekuuliza wewe mwenyewe, kumbe Mungu alikuwa anataka tukutane. Kwa hiyo nikakutana naye, na kwa kweli mimi kwa tukio ambalo nimelipata mpaka sasa hivi naweza nikasimama hata nikaongea, nilikuwa siwezi kuongea. Yaani sijui maisha nani yalibadilika, sielewi kitu chochote. Usiku hata siwezi kupata usingizi, naweza nikapata hata asubuhi, kwa sababu muda wote ni kulia tu. Yaani sina kitu ambacho naweza nikafanya. Nikiangalia mama ambaye alikuwa ananisaidia ndio huyo natakiwa nimpeleke Muhimbili. Na baadaye sasa na mimi mwenyewe niliumwa mguu miezi 3 siwezi kunyanyuka. Kwa hiyo watoto wenyewe ndio sasa mwanangu mdogo ndio anahangaika. Saa nyingine atakunisaidia, mama unataka kwenda wapi hivi na hivi, lakini ukimwangalia mdogo, kwa hiyo nilikuwa nazidi kuumia, moyo wangu unaniuma. Mamangu anataka niende nikamhudumie Muhimbili, siwezi kwenda, mguu hauwezi ukafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo huyu mama amenisupport sana, mimi namshukuru, ameweza kunitia moyo, akaniambia hapana, unatakiwa uchangamke. Akaniambia unatakiwa uchangamke, ufurahi, hayo ni matukio ambayo yanapata watu wote. Jitie nguvu, njoo huku tufanye kazi. Kweli tukaja huku tunakutana, anatushauri vizuri, anatupenda, anatulea sisi kama watoto wake. Hapo na mimi kidogo ndo napata faraja kwenye moyo wangu. Hata maisha yangu naweza nikaona kidogo yanabadilika.
Baada ya mume kufariki sasa na watoto wako kupotea, nini ambacho unakifanya kingine? Acha kuja hapa kwa Ellen Save a Widow, nini kile ambacho unakifanya tena?
Mimi nafanya biashara, nilianzisha duka, kuna watu pia walinisapoti, wakanipa msingi wa milioni 1, nikaanzisha duka, naendelea nalo pia, na mimi mwenyewe ni mwalimu,
Unafundisha wapi?
nafundisha Uamuzi Sekondari.
Waamuzi, Waamuzi ambayo iko Kibaha.
Shule za serikali ipo Gongo la Mboto.
Pia kwa hapa pia naona kama kuna kitu kama mradi wa usafi, na huu ukoje, umeshaanza?
Mradi wa usafi hapa upo, umeshaanza sasa hivi tuna mwaka mmoja na miezi 3. Mradi unatusapoti, unatupatia kipato, tunatengeneza sabuni za maji tunauza, na sisi tunafanya usafi majumbani, hata mikoani tukiitwa sisi tunafanya usafi kokote, ikiwa weekend, siku za katikati, tunapangana wamama, tupo wajane wenye shida mbalimbali, tunaenda tunafanya usafi, na sisi tunaweza tukapata chochote ambacho kinaweza kusaidia watoto na kinaweza kukatotoa matatizo yetu ambayo tunayo.
Kutokana na matatizo kwanza watoto ambao uliwapoteza walikuwa na umri gani ambao watoto wako waliokuwazaa?
Wale watoto wangu wa kuwazaa mwenyewe, mwingine alikuwa na miaka 12, mwingine na miaka 8. Hao ndo walikuwa wakubwa. Kwa hiyo nilikuwa nimebaki nao, mmoja alikuwa na miaka 3, mwingine ana miezi 3. Kwa hiyo wakubwa wote ndo walifariki.
Walikuwa ni jinsia gani?
Alikuwa wa kiume, wa kwanza alikuwa wa kiume, mwingine wa kike.
Basi mpenzi mtazamaji yuko hapa na kuangalia kama mjane ambaye kiukweli umepitia machungu sana, umepitia maumivu, umepoteza mume, umepoteza watoto. Ningetamani utaje hata namba yako ya simu. Mwenye chochote basi watakujazilia kwenye mtaji wako, lakini kingine wataweza kuwapa support hata katika mradi ambao umeuanzisha wa kufanya usafi majumbani.
Sawa, mimi yoyote ambaye atawiwa kunisaidia na kutusaidia kwenye mradi wetu, namba yangu ya simu ni 0758615963, ni Voda.
Hebu rudia tena.
Namba ni hii hapa 0758615963.
Jina linatoka nani?
Jina anatokea Beti Ngonyani.
Aha. Mtoto ambaye unasema sasa hivi ambaye alikuwa kidogo ana vioo kichwani anasoma eh?
Anasoma.
Darasa la ngapi?
Anasoma chekechea.
Na mwingine?
Mwingine yeye pia naye yupo chekechea.
Aha. Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza dada Beti. Ameelezea kwa uchungu, ameelezea tukio ambalo kwa mtu Mwelewa, mwenye akili, mwenye kupumua, mwenye kila kitu, ni ngumu kuvaa viatu vya dada Beti. Inaumiza sana na si rahisi kuipokea na kuweza kuwa sawa, lakini Mungu anaweza, anafanya vitu vingi sana vikubwa katika maisha ya mwanadamu na hata kurudisha faraja angalau ya kuweza kusimama, kutembea, kuongea na kuendelea na maisha mengine, kwa sababu wanasema kila jambo linapotokea lina kusudio kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Dada Beti ametaja namba yake, ni mjane. Alikuwa na mtu anamsaidia mama yake mzazi, naye anaumwa, amepata kiharusi. Mama mkwe wake pia naye anaumwa, mume alikuwa akimtegemea naye ndo alifariki, watoto pia nao walikufa. Kwa hiyo mwenye chochote, mwenye mia, mwenye mingapi, mwasaidie, na kwa sababu pia wana mradi wao wa kuweza kufanya usafi majumbani. Ukimwita Beti na kikundi chake kuja kufanya usafi, utakuwa umemsaidia sana kuweza kuendeleza kipato chake. Utamsaidia sana kuondoa mawazo ambayo anayo kila kukicha. Mimi naomba sana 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 tumsaidie Beti, na hata sio tu kwa chochote, unaweza ukampigia simu kuendelea kumfariji na kumpa maneno mazuri. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Madam Tema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Ashimu. Asante.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.